Mtazamaji, nakutana hapa na Neema Mwandabila, mheshimiwa huyu, yeye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe. Anaingia kwa kipindi chake cha kwanza kabisa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo bungeni kulikuwa na michango mbalimbali, wabunge wakichangia kuhusiana na hotuba ya waziri wa kilimo ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Neema, umechangia leo na umezungumzia mambo mengi. Miongoni mwao umezungumzia swala la mbolea, lakini muda jinsi ulivyokuwa haukutosha. Ulikuwa una maoni gani pengine au mchango wako ulijikita nini hasa kwenye sekta ya mbolea? Karibu.
Niseme ni kweli nilikuwa na jambo ambalo nadhani ni la msingi ambalo ningependa kuliwasilisha kwa Wizara ya Kilimo, lakini muda ukawa ni mchache. Kama utakumbuka, nilikuwa nataka kuongelea masuala ya mbolea. Na tunafahamu kabisa mbolea ni hitaji la msingi kwa mkulima, sio mkulima wa Tanzania tu, mkulima yeyote anahitaji mbolea ili aweze kuongeza uzalishaji wa mazao yake. Lakini kwenye hili swala la mbolea kumekuwa kama kuna kizungumkuti fulani. Kuna wakati wakulima wamekuwa wakilalamika kwamba mbolea hazipo, lakini tukiangalia kwa maelekezo ya wizara inaonyesha kwamba mbolea huwa inakuja ya kutosha mpaka inabaki. Sasa basi, na kupitia hii Wizara ya Kilimo tumeona kwenye taarifa yao waliokuwa wametupatia ya hotuba kwamba kuna wakati wanatumia mbolea ya ndani ambao kama utakumbuka nilikuwa nimeongelea kwamba ni asilimia 4.75 ya mbolea inayozalishwa Tanzania ndio huwa inatumika kwa matumizi ya ndani. Lakini pia pale pale ukiangalia kwenye hizo mbolea zinazopatikana kwa mwaka huu inaonyesha kwamba mbolea nyingine ni bakaa, yani ilibaki kwa mwaka uliopita. Ndio maana nikawa najiuliza hapa kwenye mbolea kuna changamoto gani? Wakati huo huo inaonyesha kuna mbolea imeagizwa inatakiwa iingie Tanzania, lakini ambao ni sawa karibu 600,000, tani 600,000. Lakini hapo hapo naona tena kuna tani kama 150,000 ambazo zinatakiwa zitoke nje ya Tanzania. Sasa tuna import, tunatoa. Yani nikawa sielewi kwamba ni nini hasa kinaendelea katika wizara hii mpaka mbolea nyingine inaingizwa, nyingine inatolewa. Na tunapokuwa tunaona kwamba mbolea imezalishwa ndani, yani tunashindwa kupata picha kwamba ni hii mbolea inazalishwa na watu gani. Tuna kiwanda chetu cha Minjingu ambacho ni maarufu sana. Sasa nikawa najiuliza ndicho kilichozalisha hizi tani 32,239 ambayo ni sawasawa na asilimia 4.75 ya mbolea ambayo itatumika humu ndani nchini. Kwa sababu kwa namna ambavyo imeonyeshwa kwenye ile nanili taarifa hiyo kwenye hiyo hotuba ya waziri inaonyesha kwamba kuna mbolea ambayo ni bakaa, kuna mbolea ambayo iko imported, yani inaingizwa, lakini kuna mbolea ambayo imezalishwa ndio inayotengeneza asilimia 94 ya mbolea ambayo 94.4 ya mbolea ambayo itakuwepo kwa ajili ya matumizi nchini. Kwa hiyo nikawa napata kama changamoto kwamba yani inakuwaje hapo. Na mwisho wa siku nikataka kufahamu hiki kiwanda cha Minjingu kimeonyeshwa kwamba kinazalisha, yani mbolea inayozalishwa iko kwenye utafiti na inaendelea kufanyiwa utafiti kwenye tumbaku. Kwa hiyo nikawa natamani kujua kwamba hii mbolea ni lini itaenda kwenye utafiti wa mazao ya nafaka. Maana mahitaji ya wakulima yanavari, sio kwamba tunahitaji mbolea kwa ajili ya tumbaku tu, lakini kwa mazao mengine. Na mwisho wa siku mimi ni muumini wa ukuzaji wa viwanda vyetu. Kwa hiyo ningependa kuona mbolea inayotengenezwa nchini inakuwa ni nyingi mpaka tunaweza kusupply nje. Lakini katika huo umuhimu wake wa kwamba izalishwe kwa wingi, lakini iweze kutumika kwa mazao mbalimbali. Tunaongelea mahindi, tunaongelea mpunga, tunaongelea mazao mbalimbali, maharage, sijui soya, yanatumia mbolea kutoka wapi? Kwa hiyo nilitamani sana kuihoji wizara kwamba ni nini mkakati wao hasa katika kuhakikisha hiki kiwanda cha Minjingu kinafanya vizuri ili hizi tani zote tunazoziagiza, hizi pesa zote tunazozitoa nje ziendelee kubaki nchini. Na kama kweli Wizara ina nia thabiti na hiki kiwanda. Ni kwa nini zaidi, yani ni kwa nini saizi mpaka saizi ni miaka 15 tangu kiwanda kianzishwe, yani ni zaidi ya miaka 15 tangu kiwanda hiki kianzishwe, lakini bado hakionyeshi kwamba kina tija fulani kwenye uzalishaji. Kwa hiyo nitamani sana kwa kweli dhamira ya serikali katika kiwanda cha Minjingu iwe kubwa, wawe yani wajitoe kuhakikisha hiki kiwanda kije kigeuke kuwa mkombozi. Na mimi najua kama kiwanda hiki kikapatiwa pesa ya kutosha, naamini kwamba tutaweza kufanya vizuri, kwa sababu naamini kama utakuwa na access ya research kwa nyingi, lakini ukawa na access ya taarifa nyingi, yani mbali ya kufanya utafiti, lakini ukawa na access ya taarifa nyingi ya makampuni mengine namna yanavyofanya, naamini kiwanda hiki cha Minjingu kitaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba kwa kunayo mambo ambayo yalikuwa yamenisikitisha kuhusiana na kwamba swala la Minjingu bado halieleweki, kwamba wana mpango gani kuhakikisha kwamba kiwanda kifanye vizuri. Lakini nikawa najiuliza pia, yani eti mbolea inabaki, yani mbolea inabakije huku wananchi wanakuwa wanalalamika? Unapoongelea kwamba kwa mwaka uliopita mbolea karibu tani 219,206 zilibaki, yani zilibakije bakije? Kwa sababu wananchi walikuwa wanapata changamoto ya mbolea, na mbolea tunafahamu kwa mwaka jana pia zilipanda bei sana. Sasa yani iliwezekanaje zibaki, na ilikuwaje wakaagiza nyingi zaidi ya kile kiwango kinachofanya nini, kinachotakiwa? Kwa hiyo mimi niseme tu, yani kuna mambo ambayo nikawa nahisi kwamba huenda hizi mbolea zilikuja kwa wakati ambao sio sawa, kwa maana ya kwamba kama hazikuja kwa wakati sawa, mwananchi asingeweza kuzitumia kwa sababu tayari alishalima mazao yake akakosa mbolea na yakakua bila rutuba nzuri kwa kukosa mbolea. Kwa mwisho wa siku wananchi waliingia hasara, lakini mwisho wa siku ndo haya mambolea yamebaki ambayo walikosa pa kuyapeleka.